Kipekee kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha nyingi za miradi kwa mkoa wetu wa Dodoma, ambapo zaidi ya trilioni 1 kwa miradi ya kimkakati zimeweza kutolewa. Kianza tu na mradi mmoja wa SGR kipande cha Morogoro kumalizika mpaka Dodoma, ambacho pekee kimetumia zaidi ya trilioni 6 kipande kile, na wote tunashuhudia sasa kila mtu anafurahia kupanda SGR, na sisi kama mkoa tunajivunia kuwa na wa kwanza, awamu ya kwanza treni ya mwendokasi kufika Dodoma. Tumpe maua yake rais wetu kwa kazi hiyo kubwa. Lakini pia tumeweza kupokea zaidi ya trilioni 1 kwa miradi mingine ya kimkakati, lakini pia zaidi ya bilioni 500, bilioni 500 ya miradi mingine ambayo inatoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, ikiwepo elimu, ikiwemo afya, ikiwemo maji, ikiwemo umeme, ikiwemo kilimo na barabara. Yote hayo yanatuonyesha dhamira ya kiongozi wetu jinsi ambavyo amepania kutuletea maendeleo mkoa wetu wa Dodoma. Ukiacha tu mradi wa SGR ambao unajitegemea kipekee, na vikao vilivyopita wote mtakumbuka tulikuwa tunasema SGR inakaribia kuisha, inakaribia kuisha, lakini sasa tunaongelea matumizi. Na kwa jinsi Watanzania walivyoipokea, tulienda na trip ya asubuhi na jioni, sasa hivi tuna trip 4 za kwenda na kurudi Dodoma, Dar es Salaam, na imefanya sisi mji wetu umekuwa uko active sana kwa sababu ya hizo safari 4 ambazo kwa siku zinasafirisha zaidi ya watu 3,000 kwenda na 3,000 kurudi Dodoma. Si jambo dogo. Lakini miradi ya kimkakati ambayo inaendelea na mingine imekamilika kwenye mkoa wetu ni pamoja na mji wa serikali, ambapo tumeshuhudia baadhi ya wizara zimeshaanza kuhamia kwenye majengo mapya yaliyoko pale Mtumba ambayo yanajengwa kwa kisasa kabisa. Lakini tumeshuhudia barabara ya mzunguko ikiendelea na kufikia hatua nzuri ambayo tunategemea kuwa kama wakandarasi wakienda vizuri, mwaka kesho mwezi Aprili mradi ule utakamilika. Tumeona kazi nzuri inayofanyika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa, ambapo pia uwanja ule ukikamilika utafanya Dodoma ifikike duniani kutoka Dodoma bila kupita eneo jingine lolote, na mradi ule ukienda vizuri tunategemea mwezi wa 4 au Aprili 2025 uweze kukamilika. Lakini tunajua iko mipango ya ujenzi wa bandari ya nchi kavu eneo la Ihumwa, ambalo pia itafanya Dodoma iwe ni senta nzuri sana ya kupakua na kusafirisha mizigo. Tunajua upembuzi pia eneo lile unaendelea. Lakini tunajua linalo jengo la makao makuu ya mahakama ya kisasa kabisa ambalo tunasema ni kati ya majengo machache bora duniani ya muhimili hiyo ya mahakama ambayo liko hapa Dodoma, ambalo pia ujenzi wake umefikia hatua za mwisho kabisa.